My goodness, guys, breaking news ni ati Lizz Wanyoike is no more. Guys, watu wenye hamjui Lizz Wanyoike ni nani? Lizz Wanyoike is the founder of NIBS College. NIBS College iko na branches mingi pale Nairobi. By the way guys, acheni niwaambie kama kuna mtu huwa najua yani ako na private sector yenye huwa inasaidia watu, private sector yani ya like ya masomo yenye huwa ina welcome mtu wa any background ni Lizz Wanyoike. Guys, mimi nimekuwa sana nikimsikiza sana sana nikimfuatilia, and let me tell you guys, her being the founder of NIBS College, si founder tu, ni founder na mtu mwenye amekuwa pale akisaidia watu wengi. What do I mean by kusaidia watu wengi? Pale NIBS College amekuwa watu wakienda, mtu anamwambia mi niko na kiwango fulani ya pesa, anamchukua tu anamwambia usijali, utakuwa tu unalipa polepole. Na wengine wengi nimesikia like amewachukua na akakuwa pale anawatrain. Sorry guys, I have to put my phone on charge. Amekuwa pale akiwatrain bila school fees. So guys, acheni niwaambie Lizz Wanyoike is no more. Familia yake, her family have announced her death, but hakujajulikana ni nini kilisababisha kifo yake. Hakuna mtu anajua cause Liz amekuwa tu pale akionekana she's healthy, amekuwa yani mtu anaonekana ako poa, although najua tu ako na watoto wakubwa, but hatuwezi kusema ati alikuwa mtu mzee. Hata ukiangalia picha zake, she's very very young guys. She's very very young. It's a very very sad news and shocking news, especially kwa watu wenye wako na watoto NIBS na especially kwa familia, cause hata mimi nimestuka cause nimekuwa nikimfuatilia for long. Guys, watu wenye mnajua NIBS College, yani hii ni college, ni one of the biggest college in Nairobi, private, si ya serikali. Huo mama huyu mama mwenye mnamuona hapa anaitwa Lizz, huyu Lizz Wanyoike, yani ni founder wa college mzima. College watu wanafanya welding, watu wanafanya a lot of things pale. Mwanamke alikuwa anajitambua, mwanamke mwenye alikuwa na bidii na kazi yake, mwanamke mwenye alikuwa anajitambua. Cause acheni niwaambie, kupata mwanamke kama huyu, yani ati anaeka college mzima, na si college tu, ni college yenye inajulikana Kenya mzima. She is a strong woman. Yani mwanamke mwenye ako so so strong. So guys, tumempoteza and familia yake ndio wame announce her death, of which it's so so shocking to a lot of Kenyans. And guys, let me tell you, this is a breaking news. It's so so shocking to a lot of Kenyans. Cause yani si ati ni mtu tukuwa tumesikia ni mgonjwa, hapana, hatujasikia hiyo kitu. Ni mtu mwenye tu tumestukia Lizz Wanyoike is no more. Guys, so it's really really sad, and let's pray for the family. Let's pray for those people who are in NIBS College. Let's pray for her friends, cause we si rahisi. Like pia mimi nimepata hii story na nimesikia, nimestuka. Si mtu wa karibu na mimi, si ati ni mtu mwenye yani niwahi kuwa hapa na hapa, yani tumekuwa yani hata sijai muongelesha, hata sijai muona macho kwa macho, but nimestuka cause kitu ya kwanza najua ni mama mwenye ako na roho ya utu, ni mama mpambanaji, yani mama mwenye anajituma kabisa. Kuona ye mwenyewe amekaa vizuri, watoto wake wamekaa vizuri, familia yake imekaa vizuri. Guys, na sijui kama mmewahi sikia story yake ya love story, venye waliachananga na bwanake, I don't know kama mnajua. Na It's all because yani ni mtu mpambanaji. Unajua wanaume wengine hawapendi wanawake wenye wako hardworking, yani hawataki kuona wakipitwa. So kama hujawahi ona hiyo story, nitawaletea yote kesho about her love story, nitawaletea hapa. So guys, as we mourn the death of Lizz Wanyoike, let's pray for the family, because I know it's so so sad. It's really really sad to lose a loved one, mtu mwenye yani hata siwezi taka kusema hatujasikia yani akiwa mgonjwa, cause mi hatuwezi jua like familia yake maybe alikuwa mgonjwa na familia ikanyamaza. But to lose someone who is a loved one, it's very very painful, guys. I talk from experience. Mi nililose mamangu and of which kwanza nilikuwa mdogo sana, so najua kupoteza mtu ina maana gani. So let's pray for the family. Mungu awapatie nguvu, Mungu akuwe na wao, cause it's sad. It's sad, watu wangu. So guys, kuwe na wakati mwema. Much love. Take care and share my video, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye.